Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure. Bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu. Kwa bei nafuu.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah. Amma ba'd, nimetajwa ndugu zangu na wazee wangu, hadhara hii ya wazee wangu, baba zangu, wanasema nisalimie, na mimi nimeitwa ustadhi hapa. Ama kwa hakika hata cheo hiki kwenye daraja zilizoko hapa sikistahiki, lakini inshallah, amin. Kwa hivyo nimeamrishwa niseme kwa ufupi sana, na katika yale ambayo kwamba nimeamrishwa niyaseme, la kwangu ni kutoa shukrani kwa mashehe na wanazuoni wote. Tulikuja mbele yenu sisi wengine tukawaombeni tufanye dua kumuomba Mwenyezi Mungu atupe baraka ya mvua, maana tuliyoyaona yalikuwa magumu. Mimi nimepewa dhamana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, ya kusimamia sekta ya mifugo na uvuvi kama waziri mdogo, naibu waziri. Na kwa hakika nimepita sehemu nyingi, nimeona kadhia kubwa, shida na changamoto iliyowapata watu palipokosekana mvua, na wanyama walihangaika sana, ng'ombe wengi walikufa, migogoro ikaongezeka. Kwa hivyo sisi tulipokuwa tukikutana na wakubwa wakina Sheikh Jongo na akina Sheikh Al-Muhidin Mkoyogole na mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali na wakubwa wote, hatukusita kuwaombeni mtuongoze katika kuhakikisha kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu kufanya dua ya kupata mvua na ziwe mvua zenye salama. Na hadhara mbili tatu nilipata fursa ya kusimama, na katika kusimama kwangu nilielekeza jambo hili kuliomba kwenu, na vile vile niliwaombeni tumuombee sana Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hadhara hizi ni hadhara tukufu. Mazungumzo yote yaliyosemwa na mashehe hapa kwa dalili mbalimbali yanathibitisha kwamba hadhara hizi ni hadhara tukufu. Kwa hivyo kwa utukufu ule ule na sisi wengine tunapitisha ya kwetu ya kuwaombeni, tuombe dua, kumwombea rais, kuombea nchi yetu kupata neema.
Alhamdulillah, mvua tumeiona, mvua tumeiona. Kwa hivyo mambo yamepungua kidogo. Watu walikuwa wanahangaika. Hata hapa Dar es Salaam tumekaa karibu mwezi, wiki mbili tatu, watu walikuwa wanahangaika wakifungua mabomba yako bila ya maji. Kwa hivyo ninawashukuruni sana, maana tunapopata fursa ya kusimama katika hadhara tukiomba jambo linapoonesha dalili tutoe na shukrani. Na hivyo mimi nawashukuruni, na usipowashukuru wanadamu wenzio basi maana yake huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ninakushukuruni sana, na kwa hivyo hata hadhara hii mzee wangu Mzee Sheikh Jongo iendelee na utamaduni huo wa kuiombea nchi yetu amani na utulivu, kumwombea Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan aendelee kutuongoza kwa mafanikio makubwa. Dalili njema nyingi sana katika muda mfupi tumepata kuziona. Kwa hivyo ni kumwombea heri. Na mwisho kabisa, najua wasemaji watakuja wakulisema jambo hili, wazee wakina Mzee Abdurrahmani Makonde watasema, na sijasema kwamba mimi nikisema wao wanapoteza ile haki ya kusema, lakini tunawakaribisheni kule Mkuranga tarehe 25. Mimi kwa niaba ya wazee wangu wenyewe ndio hawa wakina Mzee Jongo na kina Mzee Ali Muhidin Mkoyogole, bado ninakukaribisheni muje katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itafanyika pale Mkuranga, na katika mambo ambayo tutayafanya BAKWATA wilaya ya Mkuranga siku ile, mufti wetu atakwenda kutuzindulia maalum kabisa ujenzi wa chuo cha ufundi utakaofundishwa pale umeme, uchomeaji umeme, watu watajifunza ushoni, chuo kile cha BAKWATA wilaya ya Mkuranga. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Shekhe, umelipa jambo la kushukuru mvua na mvua inashuka tena hapa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran naibu.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Hii ni Mtoro TV.